Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Nimekuja Kigamboni Ungindoni na kilichonileta huku bwana, nimekuja kufanya vipimo ama nimekuja kusurvey, na kilichonileta huku ni kwamba nimekuja kwenye mjengo huu hapa ambao nauona, na kitu ambacho kimenileta hapa ni kwamba nimekuja kuchukua vipimo vya kupaua, yani vipimo vya bati. Lakini hii nyumba mfumo wake wa mwanzo kabisa ulikuwa ni paa fulani ambalo linamwaga sehemu tofauti tofauti, yani sehemu mbalimbali. Sasa nimekuja hapa nikafanya survey yangu na nikaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho inabidi nikibadilishe. Hizi nyumba jamani, ukizitizama kwa jicho la kawaida huwezi kupata solution yake. Lazima uite wataalamu, lazima umuite Mr House aje before ya kuendelea na chochote. Hii ni nyumba ya hidden, lakini unaona nguzo zilizooteshwa huku, kuna nguzo pembeni. Maji yake yalikuwa yanamwaga sehemu mbalimbali, lakini mimi nimekataa kumwaga maji sehemu mbalimbali. Hatima yake nitamwaga maji nyuma. Hii nyumba yote maji yote yatamwaga upande mmoja ambapo ni kule nyuma, kwa maana itakuwa mfumo fulani wa boksi ambalo nyuma liko wazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni beta sana kwa sababu ya kuepuka hadha ya kuvujiwa. Nitakupa mfano nyumba kwa jirani ile pale, ukitizama ile nyumba ni fupi, lazima nyumba itakuwa inavuja. Kwa hiyo tuepukane na hivi vitu, umeona bwana, eh? Tuepukane na mambo ya kubahatisha, tufanye vitu ambavyo ni naweza kusema ni vya uhakika zaidi. Kwa hiyo unapokuja kwa mteja kama hivi, unamshauri hii nyumba yako ukiweka kwa mfumo huu itakataa, kutokana na kwanza nyumba ina kona nyingi ukitizama. Sijaingia ndani kwa sababu sicho kilichonileta. Kwa hiyo mafundi wenzangu, mnapokuja, mnapoitwa somewhere kuja kufanya nani vipimo vya bati, hakikisheni mnatoa pia na ushauri. Nyumba hii ukiifanya hivi haitavuja, nyumba hii ukiifanya hivi itavuja. Kwa hiyo yote kwa sababu hawa watu wanaotoa pesa sio mafundi, ni watu ambao hawana skills zozote kwenye masuala ya ufundi, wanatutegemea sana sisi. Kwa hiyo na tukiwaangusha, mwisho wa siku watakuwa wanashindwa kuishi kwenye nyumba zao vizuri na kwa amani kwa sababu ya kuvujiwa. Hakuna kero ambayo ni ngumu kwenye nyumba kuivumilia kama nyumba ikiwa inavuja. Mimi naitwa Mr House Decoration, naomba mdau wangu subscribe. Soon tutaanza kuipaua hii nyumba kama tutakuwa tumeafikiana na mteja wetu, tutakapokuwa mazungumzo yamefanyika vizuri na pande zote mbili zimekubaliana vizuri, basi tutaipaua hii nyumba na itabadilika. Hii ni video ya before, naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.